About the match, we're going to face Azam, one of the teams more strong in the league. Team who made a good performance in the African competitions. So we already play against them in the final of Mapinduzi final. Sure is a traditional club from Tanzania. I think they are coming so much more solid during the season. So we're going to face a very strong opponent. First of all, for us playing, well, for us, since I'm here in Mkapa Stadium, is always a good opportunity to play in the good stadium, good pitch. So we are preparing only with 2 days between the last match and tomorrow match. Yesterday, really, it was tough for us because the long travel. But anyway, we had a recovery session in the evening. Today, absolutely focus in the match for tomorrow. But as Azam are more solid during the season, we also are more solid. The boys are understanding the ideas. Sometimes it's a challenge because we play in the different surface a lot of times. Sometimes a good pitch, sometimes bad pitch, sometimes good turf, sometimes bad turf. It's difficult, it's a big challenge. Plus, we face a very strong opponent, but I guess all the players are with the right moral and confidence for a good performance tomorrow. Well, in Mapinduzi Cup, really it was 120 plus the penalties. So it was very tough. It was very tough. I think we lead the most part, 90% of the plays. We had the control, but it was a different match. So the past is the past. Tomorrow is a new challenge, a new match. For us, since we are in Yanga, we need to propose ourselves for always for a good performance. And this is our mentality. So we will win all the matches. All the matches is in our mind. Doesn't matter if it's Azam, is Simba, is Mtibwa, is Tanzania Prisons, Police Tanzania, Ahly, FAR Rabat. It's our mentality. So in the end, if we win or not, we need to have an overall view for our performance and analyze and try to do better in the other match. So this is the mentality. Since if I watch behind, back, I watch a team, since I'm here, only draw once for a league. It was against one of the best clubs also in Tanzania. So we made very reasonable performance in African competitions. So we should be with the moral, with confidence, but as secure that tomorrow will be a big fight against one of the best clubs. But it should be inspiration for us to do our best and conquer that win. In the end, we will see what will be the score, because yes, we propose to win matches, but we also propose to win trophies. And we are in the leading of the league, and this is the most important. Well, Azam is a team very physically, very strong. They had a matrix very solid, so they are so good also defending. That's why I think they concede 4 or 5 goals, more or less.
So it means something. It means they are very solid. Yes, it's true they are able in the both process, organization, defensive organization, the offensive organization. They are also very strong in quick transitions to attack. So yes, we need to be ready for all the moments in the match. I think we also be consistent. So yes, for tomorrow is a very, very nice challenge. Let's see who is more capable. And we propose ourselves to reach the level for sure. Yeah, till now we have very difficult matches, but yes, is one will be one of the match more difficult for us, for sure. But it's not a question to have fear, it's a question to get the inspiration and get the power to face the opponents and do our best. It's our mentality. It's very simple. Well, for us, will be the first time in Mkapa Stadium. For me, I know the club made the Charity Shield and also the first journey of the league. But for me, it will be the opportunity to be in Mkapa after almost 8 years, 7 years. I was here to play the AFCON with Angola in U17. So it was a very good, I have a lot of good memories from that stadium. So I want to keep the same memories, but now with the support of Wananchi, and I hope tomorrow once again they will be there to support us, to enjoy it, and to push from us, and to include them in our performance, to suffering with us, to reach the level with us. And in the end, we hope everybody return home with the happiness about we conquer the 3 points.
Mohamed, karibu sana. Wanahabari, mashabiki wa Young Africans, wapenzi wa soka wa ligi kuu ya NBC wanatamani kusikia kutoka kwako kwa niaba ya wachezaji wenzako maandalizi yenu kiujumla kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC.
Asante sana. Habari za asubuhi. Sisi kama wachezaji maandalizi yameenda vizuri kabisa na leo tunafanya session yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho. Tunatambua ni mchezo muhimu, mchezo mgumu, tunakutana na wapinzani wagumu, lakini maandalizi ambayo tumeyafanya na uhakika wa 100% tunaenda kufanya vizuri na kupata alama tatu. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba haturuhusu goli. Nikiwa ni mchezaji ambaye anahusika katika defense, lazima tuzungumze na wenzangu tuhakikisha kwamba ile clean sheet ambayo tulikuwa tunaitengeneza tuendeleze pia katika mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu na huu ni mchezo wa ligi, hatutaki kupoteza. Kwa hiyo tutajitahidi kwenye hilo, lakini ukiangalia Azam ni timu nzuri, ukiangalia performance yake match by match wamekuwa ni watu ambao wana improve kubwa. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumefanya maandalizi mazuri kwa kabili kesho. Hali ipo vizuri na uzuri kwamba games hizi zote zipo recorded na Azam TV. Kwa hiyo baadhi ya mechi wamepata kuziona hali inavyokuwa katika mechi husika. Kwa hiyo kazi ya walimu imekuwa ni rahisi kwa sababu ni kuelekeza tu baadhi ya vitu, lakini wao wenyewe pia wameweza kujionea. Lakini sisi kama wachezaji ambao tayari tushacheza hizi mechi pia tunawaambia wenzetu mazingira ya mechi jinsi yanavyokuwa na ugumu wa mechi. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mchezo mzuri na wachezaji wapya pia naamini watafanya vizuri katika mchezo huu. Tunatambua hilo, ndio maana nikasema kwamba Azam wana kikosi kizuri na uzuri wao tunaufahamu na madhaifu yao pia tunafahamu. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo tough sana, na ukizingatia kwamba tunaenda katika huo mchezo tunatambua kwamba tayari tuna gap ambayo tumewaacha wao na wapinzani wengine. Kwa hiyo ni mchezo ambao lazima tuhakikishe kwamba tunapata alama tatu ili tuendelee kutengeneza gap baina yetu na timu zingine. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo muhimu sana kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuendelee kutengeneza gap na kuhakikisha kwamba tunazidi kukaribia ubingwa. Aina gani ya mechi? Nafikiri hilo jukumu ni la walimu kutuambia sisi ni aina gani ya mechi, lakini nikuhakikishie kwamba itakuwa ni mechi nzuri. Hatuwezi kila kitu tukakiweka hadharani. Hiyo nafikiri ni habari za ndani sana. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi waje kwa wingi kesho kuhakikisha kwamba tunakuja kupata alama tatu.
Kwanza sifa ya kwanza ya timu ambayo inatafuta ubingwa, kuna wakati unaweza usicheze mpira mzuri lakini ukapata alama tatu. Hiyo ndio sifa ambayo ya timu ambayo inatafuta ubingwa. Lakini niwahakikishie tu kwamba wananchi, kesho tutakuwa na mchezo mzuri sana, na mchezo mzuri ambao utajumuisha na alama tatu. Kwa hiyo kikubwa sisi tumejiandaa, tunafahamu uzuri wa Azam, tunafahamu madhaifu yao. Kwa hiyo yale madhaifu yao tutaenda tutafanyia kazi kuhakikisha kwamba ndio tunayatumia kupata alama tatu. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri ambao utajumuisha na ufundi kuhakikisha kwamba tunapambana dakika kwanza mpaka dakika 90 na kupata alama tatu.